Kwa hiyo wana Kagera tunakuja kwenu, naomba mtupokee. Na nahisi itakuwa ni mara ya kwanza kupata event kubwa ya namna hii, kwa sababu kwa Kagera mimi nimezaliwa kule, lakini sijawahi kuona event ya ngumi kule. Kuna tour moja ilifanyika na watu wa Kombucha walifanya, lakini nahisi walipita pembezoni. Sasa sisi tunakuja katikati ya mji, tunahakikisha kila mtu, tunakuja City Center, kila mtu ataonja uondo wa Peak Time akishirikiana na ROBBY ONE Pharmacy. Kwa hiyo nawaambia wana Kagera kwamba mjipange, kanda ya ziwa yote, si wana Kagera tu, kuanzia Mara, Mwanza, Shinyanga, Kahama, tuvutike hapo Mwanza, tuvutike hapo Muleba kuhakikisha tuna check boxing tarehe 26. Wakati tunafungua zawadi yako uliyoletewa, tunaomba tufungue wote tukiwa tunaangalia ndondi na wewe unafungua zawadi yako. Ninawaambia wana Kagera kuna kitu kizuri kinakuja, mjiandae kupata kitu kizuri. Pia pamoja na hayo, kabla hatujafanya hiyo event ya tarehe 26, tutahakikisha kila mji tunapitia kuhakikisha mabondia wote tuliowaletea muwaone kwa macho, si kwamba Peak Time wanaletea kitu cha uongo uongo. Mtaona wana boxing wote wa Tanzania ambao wanaona kwenye TV, sasa mnaenda kuona live kila mkoa, kila wilaya, kila kata, kila kijiji tutafika. Asanteni sana.
Andaliwa na Peak Time Sports Promotion ambayo inafanyika Muleba tarehe 26 siku ya Boxing Day. Kwa hiyo kama kawaida tarehe mikanda yetu tunavyosema dunia tunapima afya, na mimi ni daktari wa commission kwa sababu nawakilisha commission ya ngumi ya kulipwa Tanzania. Kwa hiyo watu wa Muleba wanakuja mabondia na wateni wote wana afya njema kabisa, si eti bondia goigoi. Na Peak Time ndio kawaida yao kufanya hii, hawataki mabondia goigoi, na wao ni kama kawaida yao ni sherehe yao ndio ngumi, na sisi tumezoea kwenda kwenye sherehe ya Peak Time Media ni ngumi. Kwa hiyo kama kawaida mabondia wetu tunapima afya, mkimshika bondia wote Tanzania mjue afya yake iko salama. Kwa hiyo tunapima vipimo vinavyojulikana ambayo ROBBY ONE Pharmacy ndio kama mnaona mbele mdhamini wa ngumi za kulipwa Tanzania ambao commissioner anamtambua. Kwa hiyo anatusaidia kwa vipimo vyote ambavyo tulivyokuwa navyo. Kwa hiyo kwa mabondia wote wa kiume na wa kike tutapima homa ya ini ambayo ni HIV, tutapima hepatitis B na C ambayo ni homa ya ini, tunapima na magonjwa ya zinaa kama kaswende. Kingine tunachopima kwa sababu inakuwa booster kwa ROBBY ONE Pharmacy ambayo tunazidi anajali afya za mabondia. Kwenye mikanda ya dunia haipo, lakini huwa na mabondia hawana tabia ya kupima afya. Tunawapima malaria, wingi wa damu, tunawapima sukari kwa sababu mabondia wengi huwa wanaanguka kwa sababu wanakuwa hawana kawaida ya kupima, kwa hiyo hawana sukari yao inakuwa imeshuka. Unaweza kupima bondia amezimia kwenye ring labda masaa 5 6, lakini kupima sukari inakuwa imeshuka. Ukija kupima wingi wa damu unakuwa umeshuka. Kwa hiyo sisi kwa sababu ROBBY ONE ametuwezesha kila wakati inabidi tucheki afya na mnakuwa mko salama, kwa sababu kwenda hospitali Tanzania yote Mwafrika yote inakuwa ni ngumu sana, lakini nasema asante ROBBY ONE Pharmacy kwa kutuwezesha kwa hilo. Kwa hiyo watu wa Muleba kaeni mkao wa kula, tarehe 26 tuko Muleba. Sijawahi kutembea Muleba Bukoba, lakini safari hii inakuja. Sijawahi kupanda SGR kwa sababu ya Peak Time Media, leo ninakuja kwa sababu ya Peak Time Media. Hongera Meja Semunyu, hongera Peak Time Media. Asanteni commission kwa kuniwezesha mimi niwe daktari wa ngumi za kulipwa Tanzania.
Leo linaashiria nini?
Leo ni katika ule utaratibu wa uandaaji wa mapambano haya kwa taratibu za kimataifa ambazo TPBRC nao ni vyama shiriki kwenye hayo mashirikisho ya kimataifa. Utaratibu ni lazima wiki mbili kabla ya tukio mabondia wanatakiwa kupimwa afya, na kama ambavyo dokta ameeleza, wanapimwa HIV, wanapimwa kaswende, homa ya ini, kwa sababu ni combat sport inahusisha kushikana shikana, jasho, damu. Ili kuhakikisha mchezo unakuwa salama, watu lazima wapimwe afya. Na Peak Time kama kawaida, matukio yetu yote hili huwa tunalizingatia kwanza kabla ya yale mengine yote. Promotions zinaendelea, maandalizi yanaendelea, lakini usalama kwanza. Na shukran kwa ROBBY ONE, wao wakiwa ndo partner wetu kwenye upande wa afya, na tuko nao hapa na mpaka Muleba, wanahakikisha pale ambulance, daktari, watu wa huduma ya kwanza na vitu kama hivyo vinapatikana.
Pengine tumeona mabondia wote leo hii wamejitokeza. Hii ni ishara gani, na pengine tufahamu kuelekea Muleba, kipi cha tofauti ambacho Watanzania watarajia kukiona?
Hii ni ishara ya kwamba professional boxers sasa wameamua kuwa professionals. Kwa maana unawaita waje kupimwa afya, si kama zamani Dr. Hadija amekimbizana nao sana, hautacheza kama hujapima, weke hivi hivi, lakini sasa hivi wenyewe kama hivi tumewapa taarifa, Mara moja wanakuja, wanatoa damu, wanapima vitu vingine, wanazungumza na daktari mambo yao ile kama ambavyo sheria inasema, dokta na mgonjwa mazungumzo yao ya siri, wanapata hiyo nafasi ya kuzungumza na daktari na kupata ushauri wa kitaalamu. Maandalizi kuelekea Muleba, lakini Muleba historia inaenda kuandikwa. Zihumbile Stadium hakujawahi kufanyika tukio kama hili, ule uwanja haujawahi kuhost kitu hiki ambacho tunaenda kukifanya. Tumeshafanya kwenye viwanja mbalimbali, experience hiyo tunayo, na tunasema siku zote sisi ni tunahakikisha tuna maendeleo yenye tija. Tumeanza miaka 5 sasa takriban. Kwa hiyo niwaambie watu wa Muleba wajiandae kupata kile tulichojifunza kwa miaka yote 5 iliyopita. Tunaenda kukisimika pale Muleba kwa mara ya kwanza, mabondia kutoka mikoa mbalimbali, lakini tuna mabondia wenyeji pale wa Bukoba ambaye atacheza na bondia wa Mwanza, tuna mabondia kutoka Songea, tuna mabondia kutoka Kongo lakini amekuwa ni mkazi wa Tanzania sasa hivi. Tuna mechi kali kama Amiry Matumla na Anuary Mlawa. Tuna fight ya Mandonga anarudiana na Mbelwa, na Mbelwa anasema mkewe kamkimbia kwa sababu ya kupigwa na Mandonga. Amesema hilo hakubali, lazima mpige Mandonga mkewe arudi kwa kishindo. Mandonga akasema safari hii ukoo mzima utamkimbia, sio tu mke. Kwa hiyo ni kitu chenye mvuto wa aina yake. Niwaambie tu wana Muleba na mikoa ya jirani, tunakuja na crew kubwa kabisa. Siku zote huwa tunasafiri na watu si chini ya 150 200. Kwa timu ya kuhakikisha vitu vinaenda, lakini na wale washabiki ambao tuko nao, die hard fans tunawaita wa boxing na peak time. Kwa hiyo Muleba tunakuja.